Kwanza napenda kushukuru uwepo wenu, Lakini leo hii hapa nipo mbele yenu ndugu yenu Abdallah bin Sultan. Nina jambo moja tu kubwa, lakini kabla ya kuanza naomba kwanza nianze na utambulisho. Hapa kulia kwangu kuna mwanasheria wangu, nadhani anaweza akajitambulisha.
Habari ya sasa jamani, kwa jina naitwa Crescent Michael Nyelo, ni mwanasheria wa DULLVANI. Asanteni sana.
Yeah. Lakini hapa kushoto pia ilibidi awepo mtu, lakini kuko empty kidogo. Huyu ndugu yetu anaitwa Shabani Mrisho ambaye ni meneja wangu. Hajaweza kufika siku ya leo kwa sababu amepata matatizo kidogo. Alikuwa njiani amepata ajali, lakini naamini kila kitu kitaenda sawa. Ngoja tu twende direct. Nia na madhumuni ya sisi kuwepo hapa ama kufanya hii press ni kutokana na kwamba kuna shindano nataka nilianzishe. Shindano lenyewe linaenda kwa jina la DULLVANI Asante Fans. Najua wengi wenu hapo mtakuwa mnajiuliza DULLVANI Asante Fans ni kitu gani, ni nini na kwa nini? DULLVANI Asante Fans ni shindano la kimtandao ambalo lina lengo kuu la kurudisha fadhila kwa mashabiki. Unajua mashabiki wamekuwa ni watu ambao wananisupport tangu nimeanza mpaka hapa nimefikia. Kwa hiyo mimi kama DULLVANI nimeamua sasa kugawana na ndugu zangu. Tena ukizingatia kama hichi kipindi cha corona watu wengi wanakuwa wako ndani, hawapati muda wa kwenda kutafuta pesa kama kawaida. Kwa hiyo nikasema kile kidogo ambacho walikuwa wananisupport na kitengeneza, basi huu ni wakati na mimi kugawana nao. DULLVANI Asante Fans. Hili shindano litakuwa ni shindano la kila wiki. Litakuwa ni shindano la kila wiki. Lakini litakuwa likiendeshwa kwa vigezo na masharti. Inakuwaje? Vigezo na masharti vya kuweza kuingia kwenye hili shindano, kwanza unifollow mimi, pili ufollow page ambazo mimi nitakuwa nimezifollow, lakini tatu na cha mwisho uweze kumention watu watano kwenye comment hapo chini ili uweze kujishindia kiasi cha pesa ambacho tutakuwa tunakitoa kila wiki. Na sio pesa tu, tuna vitu vingi ambavyo tutakuwa tunavitoa, lakini kwa wiki ya kwanza ambayo ni leo tutaanza na kiasi cha pesa. Mimi nadhani hayo ni machache ambayo naweza kuyasema kwa siku ya leo. Kama kuna maswali karibuni. Kitu cha kwanza kilichonisukuma kufanya hivi ni kwanza kutaka kurudisha fadhila zangu kwa wananchi ama support ambao watu ambao walikuwa wananigea. Unajua watu wananisupport sana. Wamekuwa wakinisupport kwa muda mrefu na nimekuwa nikitengeneza naamini vitu vingi kupitia wao. Kwa hiyo sasa na muda wangu wa kusema asante, ndio maana inaenda kwa jina la DULLVANI Asante Fans. Lakini vile vile nimekuwa nimefikiria kiupana zaidi. Unajua mimi nafanya kazi na watu wengi, nafanya kazi na makampuni mengi, lakini nimekuwa nimefikiria kiupana kwamba je, napofanya kazi na hawa watu wanapata faida gani na mimi? Ndio maana tukaweka kwenye ile category. Sasa hapa tunawakaribisha hawa wafanyabiashara pia. Tukaweka category ya kwamba unifollow mimi, ufollow page ambazo nitakuwa nimezifollow, ambazo sasa pia hizo page nazo zitakuwa zinawasilisha shukurani zao. Unajua mtu kama Bona TV labda leo hii anataka kusema asante kwa watu wake, inakuwa ngumu kidogo kuwafikia, lakini kupitia mimi labda anaweza akasema asante kupitia watu wake. Labda anasema mimi nataka nitoe t-shirt kwa watu ambao wanafuatilia online TV yangu, mimi nataka nitoe kitu fulani kutokana na watu ambao wananifuatilia. Kwa hiyo wananipa mimi kisha mimi nawasilishia kwa watu. Yeah.
So aina ya zawadi za shindano ni pamoja na t-shirt ama kuna nini na nini?
Hiyo nimetolea mfano. Of course kuna zawadi nyingi, it depends sasa na partner ya kampuni. Ushanifahamu, tuna kampuni nyingi, tuna watu ambao tunafanya nao kazi ni wengi. Kwa hiyo it depends sasa na namna ya kampuni inahitaji kutoa shukrani gani kwa watu wao, kwa sababu hii ni yote ni kama shukrani. Kampuni kama unataka kutoa shukrani kwa watu wako, Kama mimi ninavyofanya kwa watu wangu. Kwa hiyo unaangalia bwana, poa, wiki hii tunaweza tukatoa pesa. Labda tutoe pesa. Bwana mimi kwa sababu kampuni yangu nauza vocha. Bwana wiki hii tutatoa vocha za 50,000, tutatoa vocha za kiasi fulani. Kwa hiyo mimi nitachofanya ni kuzichukua zile vocha na kuzipeleka kwa jamii. Yeah.
Sawa, kuna issue ambayo ili trend kidogo ambayo kulikuwa na taarifa na baadhi ya picha zilizokuwa zina trend kwenye mitandao kumuhusu DULLVANI. Niwaambie Watanzania kwa ujumla kwamba hazina uhalali wowote zile picha, hazina uhalali wowote, zilikuwa zina mlengo wa kumchafua na kumshusha sifa yake katika jamii. Kwa hiyo the moment tulivyoipata ile taarifa na zile picha tulivyoziona kwenye mitandao ya kijamii zikiwa zinasambaa, mimi kama mwanasheria nilichokifanya, na nafikiri wengi ambao mlipita kwenye page yake ya Instagram mliweza kuona ile barua ambayo tuliandika. Ikabidi niandike haraka ili kuweza kuwataarifu watu kwa sababu tayari ilisha provoke na tayari ilikuwa ishasababisha baadhi ya madhara kwa sababu ilikuwa ina trend kwa kasi sana. Kwa hiyo ikabidi tu address watu kwamba hakuna uhalali wowote wa kile kitu kilichokuwa kinasambaa mitandaoni, na hakuna uhalali wowote na hakuna ushahidi kwamba zile picha zilikuwa zinamhusu nani? Zinamhusu DULLVANI. Ukiangalia ni vitu ambavyo ni mtu mmoja au wawili au wangapi walikaa wakafabricate kile kitu ili kuweza kumchafua kwenye jamii. Kwa hiyo the action ambayo nilitake ilikuwa ni ya kisheria ya kuandikia barua, na in case kama mtu angeenda tofauti na ile basi tungeweza kuchukua taratibu zaidi za mbele zaidi za kisheria. Lakini nashukuru kwamba watu walikuwa na mwitikio, walielewa, watu wengi walielewa, waliipitia ile posti wakafanya yale ambayo tuliwaomba, na wengine pia walipitia zile picha na nini wakaona kweli ni kitu ambacho ni hakina ukweli wowote ndani yake. Yeah.